Habari za jioni mabibi na mabwana wa MONEYSTARS Stories. Karibu, usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare kwa wengine. Leo tutakuwa naongelea topic yetu ya kwa nini wanaume watongozi. Wanaume nao wako na majibu yao, kwa nini siku hizi hawatongozi. Kaa mkao wa kula usikilize wanasemaje. Usisahau kusubscribe, subscribe, subscribe na kushare na kusikiliza mpaka mwisho. So tumekuwa na kero, wanawake wanalalamika kwamba wanaume watongozi, wanaume watongozi. Sasa nimepata mwamba hapa kumuuliza, hivi kwa nini siku hizi wanaume hamtongozi? Ni kwamba hamjui au mmechoka au mnaumizwa sana kila unapojaribu kutupa ndoano hupati samaki? Nini shida? Mmoja akaniambia, mwamba, mwanamme wa kweli, akaniambia MONEYSTARS, sisi sio kwamba hatutaki kutongoza. Yaani unatongoza mtu vipi? Yaani ambaye yuko thirsty, yani anaonekana yuko thirsty already. Kwanza wanawake wenyewe wanajitongozesha kwetu. Ehe, their body language zenyewe yani haikupi hata mshamsha ya kutongoza, hamna respect tena, wanavaa vibaya. Yani wanakuinda wewe, wanavaa, wanakutengenezea mazingira ya kukuinda ili wakukamate. Yani imekuwa ugomvi, ugomvi, shida. Yani respect ile hamna kama zamani. Mtoto unampenda, unamfukuzia, unamfukuzia mpaka unachoka. Yani saizi hata utumii nguvu, hata kunyoosha mkono unyoshi, hata kidole kupointi huwezi. Wanakuja wenyewe, wanajitongozesha wenyewe, wanajinani, yani kila kitu tumerahisishiwa. Sasa utatongoza nini? Hata kama mtu uko na kutongoza inakuisha. Hebu jamani, kwa nini mimi nikanunue maziwa ya chai na wakati nyumbani nina ng'ombe? Wakaziga? Huyu ni sauti ya mwanamume jamani, hajalewa wala hajavuta bangi. Anamaanisha tena kwa uchungu. Hakuna cha kutongoza siku hizi, hatuna sababu ya kutongoza, sababu wenyewe wanajitongozesha. Ni wanawake wachache sana utamtongoza na ukamfanya mke. Labda tuhamie vijijini, na vijijini kwenyewe tunaogopa. Waliotoka mjini wamerudi kijijini, maisha mashinda tu, tunaogopa. Kwa hiyo tunakaa tu tunaangalia yani na kumuomba Mungu. Mungu akikusaidia kupeleka kuonyesha direction ya kwenda ndio hii ndio utaenda, lakini otherwise kutongoza kina dada saizi ni ngumu. Yaani kwa nini? Yaani ni katika wanawake 100 ni 1% sana mwanamke utamkuta amesimama na msimamo unatamani hata kumuoa. 99 hakuna kitu, kuanzia mavazi, ongea, kila kitu, sauti ni mvurugano. Ndio maana sisi wanaume hatutongozi. Unatongoza nini sasa? Usisahau kusubscribe. Kero ya mwanamume wa watu huyu anasema kwa nini wanaume hamtongozi. Share na wengine na comment kama anachokiongea ni kina ukweli au basi tunaye anataka kusifia sifu kunani kuchangamsha genge. Subscribe.